Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Wilson Oruma, MZEE wa Jambia, atakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Betha, nyuma kamera ni Alex Cyprian. MZEE wa Jambia, habari yako kaka?
Mambo.
Wachawi hai.
Ah, hongera mdogo wangu.
Kwa nini kaka?
Umejipata.
Sio sana.
Ah, umejipata.
Sio sana. Kisa bungo.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah. Angeniua yule.
Sasa. Eh?
Utanipoa. Bwana vipi lakini shwari?
Ah, namshukuru Mungu. Ya, tuko vizuri.
Mambo yanaenda.
Ya, mambo.
Ndani ya jumba unalo kaka.
Eh. Sio mbaya.
Sema alhamdulillah.
Kweli alhamdulillah. Tulikotoka na tulipo tuseme alhamdulillah.
Kabisa.
Ah.
Sawa, tuzungumze michezo. Tukianzia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa namna ambavyo imefanya usajili, unadhani unaiona wapi msimu ujao kwa quality ya wachezaji ambao wamesajili, maingizo mapya tumeyaona, jicho lako ni lipi hasa msimu ujao ndani ya klabu ya Simba?
Nina imani kubwa sana na msimu ujao wa Simba. Nina imani kubwa kwamba Simba atafanya vizuri kuliko alivyofanya msimu huu, msimu uliopita, sio? Kwa sababu moja, msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kwanza wa Fadlu. Kwanza mimi ni mtu ambaye namkubali sana Fadlu. Yes, kubali.
Miongoni mwa makocha bora huyo naye yupo kwenye
top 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 top. Na hii of course ni baada kuona kanuni zake za ufundishaji zinalingana na kanuni za top coaches duniani. Lakini baada hapo nimepata ushuhuda wa watu wa ndani ya Simba, zaidi wachezaji wenyewe wa Simba. Sawa. Nimezungumza kwa mfano na mafullback wote wa Simba. Nimezungumza na Shomari, nikazungumza na Zimbwe. Wao wanasema sio vitu ambavyo wamevipata kwa Fadlu hawajawahi kuvipata kwa kocha mwingine
yeyote
yeyote ambaye amewahi kuja kuifundisha
Simba.
So unazungumzia wachezaji ambao wana 10 plus season ndani ya kikosi cha Simba. Sawa. Wamekutana na coaches 10 wanafika. Umeelewa? Lakini wanasema Fadlu amewapa namna tofauti ya kuangalia mpira. Sio? Na hii kitu ime benefit hata kwenye national team. Ukimwona namna ambavyo Zimbwe na Kapombe wanacheza, unaona kabisa kuna impact ya Fadlu. Yani kuna kitu Fadlu amekifanya kwa hawa wachezaji, wamepata namna tofauti ya kuutazama mpira na wanakuja wanaisaidia national team. Ni kama wakati fulani hivi Pep alivyokwenda Bayern. Sio? Akabadilisha culture ya mpira wa Ujerumani. Si ndio? Ujerumani walikuwa wamestruggle sana hapa katikati. Lakini eventually wakaenda kushinda kombe la dunia. Si unaelewa? Kwa hiyo ujio wa coaches kama Fadlu nao tunaona namna ambavyo timu yetu ya taifa pia inafanya vizuri, sio? Kwa sababu wachezaji wanapata current knowledge. Yani kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinabadilika kila siku. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wanapata information ambazo zinatokea leo kwenye mpira wa miguu, na matokeo tunaona kinachoendelea pia kwenye timu yetu ya taifa. Sawa. Tumepata matokeo the best ever. Umeelewa?
Nakuelewa.
Hatujawahi kupata pointi 10. Sio? Kwenye michuano ya CHAN. Hii ni mara ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Tuna qualify kwa ajili ya robo finali. Hii ni mara ya kwanza.
Kabisa.
Sio, haijawahi kutokea. Tumefunga goli 5. Sio, kwenye group stage. Hii ni mara ya kwanza. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna records tofauti tofauti ambazo tumeziweka kwenye haya mashindano, lakini ni reflection pia ya progress ya mpira wa vilabu unavyoendelea kwa kupokea makocha top kama alivyo Fadlu.
Sawa sawa. Lakini Kuna hili Wilson la Amin Selemani Mwalimu kujiunga na klabu ya Simba. Unadhani kwa Simba pale ni chaguo sahihi kwa Selemani Mwalimu kama ambavyo tetesi zinazungumza?
Yes, naamini kwamba ni chaguo sahihi hasa kwa sababu ni Mwalimu Fadlu ndo amemtaka huyu mchezaji.
Ndio.
Ndio maana pale mwanzo nikagusia kwamba nauona msimu bora sana wa Simba kwa sababu ni kama msimu huu Fadlu anasahihisha makosa yake ya season iliyopita. Baada ya kuwa amekaa msimu mzima kwenye timu, ameona mapungufu ya timu. Kwa hiyo huu ni msimu ambao yeye mwenyewe anajisahihisha. Kama ulisikiliza interview yake baada ya mechi ya Yanga, alisema Simba inakosa nini? Sio? Akasema Simba inakosa wachezaji ambao wana temperament ya mechi kubwa, wana personality ya mechi kubwa. Yani kwenye mechi kubwa tunasema wachezaji wakubwa wanaonekana kwenye games kubwa.
Sahihi.
Mechi ya Yanga Fadlu alizungumza hivyo. Nafikiri pia analifaa pia kwenye mechi ya finali na Berkane.
Berkane.
So huu ni msimu wa Fadlu kujisahihisha. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao Simba imewasajili msimu huu ni kwa sababu Fadlu amewataka. Kwa mwalimu ni mmoja kati ya talent ambazo mwalimu Fadlu yeye mwenyewe amezihitaji.
Amezihitaji. Lakini inachukuliwa kwa picha tofauti. Minong'ono imeanza kusema kwamba Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca kuja kuichezea klabu ya Simba ni kama amedrop. Unaliona hilo?
Amedrop? Kudrop I'm not sure. Sina hakika sana juu ya kudrop kwa sababu mwalimu unasema amejiunga kwenye timu ambayo imecheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita. Sio? Wydad hakuwa kwenye Confederation wala hakuwepo kwenye Champions League. Umeelewa? Lakini ukizungumza pia CAF ranking, current CAF ranking, sio?
Ranking.
Simba wako nafasi ya 5. Wydad wako nafasi ya 8.
Ya 8.
Unaelewa? Hizi ni current situation, current location ya hizi timu mbili.
Yes.
Sasa nafikiri ni swali basic tu. Yaani 5 na 8.
Ipi?
Yaani wewe wala una haja ya kuniuliza mimi. Timu nyingine iko nafasi ya 5, timu nyingine iko nafasi ya 8. Umeelewa? Na msimamo huwa haudanganyi.
Ni kweli.
Unajua unaweza ukamvizia mtu mechi moja ukambahatisha ukamfunga. Lakini msimamo ni marathon, sio?
Ni kweli.
Yaani zile rank za CAF ni mjumuisho wa performances, sio? Simba ni moja kati ya timu ambazo zina consistency, sawa, kwenye CAF Interclubs Competition.
Ni kweli kabisa.
Sio, unaelewa? Ndio maana nikasema sawa, Wydad ameshinda hizo Champions League, Simba hajashinda. Si ndio? Nafikiri Wydad ni two time champion wa Champions League. Si ndio?
Yes.
Simba hajawahi kushinda hicho
Hicho kikombe.
kikombe. Lakini tunapozungumza consistency, Wydad msimu uliopita hakuwepo shirikisho wala hakuwepo Champions League.
Kabisa.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Simba amecheza finali. Umeelewa?
Ndio.
Na tunazungumza misimu 7 kwenye CAF Interclubs Competition, Simba hajatoka robo finali.
Yumo.
Si unaelewa?
Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo
Kwa hiyo hapo angalie 5 na 8 tu.
yani ni hiyo hesabu nikimpa mwanangu Mapinduzi. Sio, yani sio hata niulizwe mimi. Nimpe mwanangu Mapinduzi. Sio. Nimwambie kati aliyeko nafasi ya 8 na aliyeko nafasi ya 5. Sio. Nani yuko kwenye nafasi nzuri?
Sawa, hapo kwenye nafasi kabla hatujatoka, Stephane Aziz Ki ametoka Yanga amejiunga na klabu ya Wydad Casablanca. Tukianza kuizungumzia ranking ya CAF kwenye hili sasa, watu wa kumfananisha Aziz Ki na Selemani Mwalimu, tukirudi kwenye rankings nasemaje?
Tuje kwa sababu Young Africans walikuwa 12. Sio? Ngoja.
Una hakiki.
Mzungu hana shida.
Mzungu na teknolojia.
Hana shida. Baada ya Mungu ni mzungu. Mzungu hana shida, ngoja. Ngoja. Ngoja tuangalie Sundown Simba. Ranking hizi hapa. Sawa. Ngoja. Ulikuwa unazungumzia Young Africans sio? Na timu nyingine nani? Si Wydad?
Wydad.
Wydad sio wako nafasi ya 8. Yanga wako nafasi ya 12.
12.
Si ndio? Kwa hiyo hesabu ni zile zile.
Yaani hapo ndo utofautishe kati ya Selemani na Aziz.
Kati ya 8 na 12. Ipi nafasi nzuri?
Hebu rudi hapo.
Kati ya 8 na 12 ipi nafasi nzuri?
8 na 12. Kwa jicho lako. Kwa jicho lako.
Langu mimi anakata toe Betha. Yaani mmoja akiwa 8. Yaani wewe una mdogo wako. Sio?
Ndio.
Tuseme una wadogo zako.
Ndio.
Mmoja kashika nafasi ya 8, mwingine kashika nafasi ya 12. Nane ana matokeo mazuri? Wewe una wadogo zako.
8 na 12.
Mmoja yuko nafasi ya 8, mwingine yuko nafasi ya 12. Nane ana matokeo mazuri?
Wa 8 kaka. Wa 8.
Kwa ni rahisi, ni rahisi.
Sawa, watu waambie wao kwenye comment hapo au vipi?
Waseme. Waseme.
Kwamba 8 na 12. Basi kwa sababu rais inaanza ipi?
Yaani ukihesabu. Wanasema mtiririko wa namba kati ya 8 na 12 ipi inaanza?
Sawa, lakini tugusie kwenye sajili ambazo zimefanywa na Young Africans. Tumeona wakiwa na mechi ya kirafiki kule Rwanda. Kwa namna ambavyo umemtazama Musa Bala Conte, ni kweli wamepata mrithi sahihi wa Khalid Aucho? Au hujamtazama?
Kwanza of course, kwanza niseme hiyo mechi mimi sijaiona. Kwa sababu
Hivyo ukuwa Kigali kule?
Hapana, nilikuwa niko zangu Tanga kumthibitisha president wa mpira.
Ah, Wallace Karia.
Na of course nchi ilikuwa Tanga. Yani nchi ya mpira, unajua nchi ya mpira ilikuwa Tanga.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa kaka.
Yani wewe kama hukuwa Tanga kwenda kumverify rais wa mpira, wewe huwezi kuwa timu ya mpira wa miguu. Mimi nakwambia
Acha bwana. Kuna mechi zilikuwa zinaendelea kule Wilson.
mechi haziwezi kuendelea wakati rais wa mpira alikuwa anaidhinishwa Tanga.
Okay, jambo kubwa sana hilo.
Kwa hiyo nchi ya mpira ilikuwa Tanga. Wewe kama Tanga hukuwepo, wewe hauwezi kuwa timu ya mpira wa miguu.
Sawa sawa. Turudi kwenye msingi wangu wa swali.
Aha.
Wa Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte mimi mechi kwanza sikuiona. Umeelewa? Mechi sikuiona, lakini nimefuatilia fuatilia vijiwe vya kidijitali. Na baada ya kufuatilia vijiwe vikanipa maswali. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, nilikuwa naona sana comment kwamba lakini tusimhukumu sana, ni mechi yake ya kwanza. Hizo comment nimeziona sana.
Umezipitia.
Yani tusimhukumu sana, ni mechi yake ya kwanza.
Wanasema
Mimi mechi sijaiona.
lakini tusimhukumu sana.
Like, kwa sababu ni mechi yake ya kwanza. Sasa sijui nini kilitokea. Sijui.
Na hiyo imekupa maswali.
Mimi mechi sijaiona, lakini hizo comment zimenipa maswali.
Lakini obvious wewe si mchambuzi Wilson. Kwa hiyo ukishaona mchezaji mechi ya kwanza anapokea comment za namna hiyo, hii ni ishara gani?
Yani kwamba kuna performance yake haikuwa nzuri. Kwa nikitafsiri zile comment. Sio kwamba performance yake haikuwa nzuri.
Nzuri.
Na mimi sikupata nafasi ya kuona.
Sawa, tumalize na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Mechi ya robo finali michuano ya Chani ni Tanzania dhidi ya Morocco. Hebu tupe tathmini yako, ni hatua nzuri ambayo tumefikia kama taifa, lakini pia tupe tathmini yako kuelekea katika mchezo dhidi ya Morocco, mchezo ambao kila Mtanzania anatamani timu ya taifa ipate matokeo dhidi ya Morocco.
Kwanza naona tumeanza kutishana.
Kivipi?
Watu tumeanza kutishana Morocco na vitu vingine kama hivyo, sio?
Lakini ambacho mimi nataka kusema, sisi tuko tayari kucheza na Morocco. Na kwa sababu sisi tangu mashindano yanaanza, malengo yetu ilikuwa ni kucheza mechi ya mwisho ya mashindano. Malengo yetu ilikuwa ni kucheza mechi ya fainali, sio na kuchukua kikombe. Kwa hiyo kama malengo yetu yalikuwa ni kucheza fainali, manake tuko tayari kumkabili yoyote, sio, ambaye bado yuko kwenye mashindano. Kwa hiyo ambaye timu ambayo iko mbele yetu ni Morocco, na Morocco sio timu mbaya, ni mabingwa mara mbili wa michuano. Umeelewa? Ni hiyo ni record. Wao na DR Congo wameshinda hii michuano mara mbili, sio? Lakini huu ni muda wetu. Huu ni muda wetu. Nazungumza mara nyingi na wachezaji, ukiwasikiliza wao wanavyowasiliana, wanavyozungumza wao kwa wao, ukimsikiliza kocha anavyowasiliana na wachezaji, sio, unaelewa? Mimi sijawahi kupata wasiwasi hata kidogo, sio kwenda kuwakabili Morocco.
Morocco.
Challenge yangu ambayo bado ninayo ni kwenye kujaza mashabiki. Yes.
Hilo tu.
Yeah.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, mzee wa Jambia.
Anytime.
Anytime.
Yeah.
Thank you so much.
Anytime.
Yes, bila shaka utakuwa umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza Watanzania siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 8, tukutane pale Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Bertha, nyuma kamera ni Alex Cyprian. Mpaka wakati mwingine.